وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Hizi ni aya mbili katika Suratul Baqara, aya nambari 198 na 199. Alhamdulillah, katika majlisi iliyopita tulizisoma aya mbili hizi kwa pamoja na tukajaliwa kuifasiri aya ya kwanza kati ya hizi mbili ambayo ni aya ya 198. Na leo nimezirudia zote kwa pamoja kwa kuwa mwanzo tulizisoma pamoja, ijapokuwa tulifanikiwa kuifasiri moja. Kwa hiyo leo ni fursa nyingine biidhnil bari tabaraka wa taala tunahitimisha aya hii ya pili ambayo ni 199, kisha tutamalizia kwa kutaja baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hizi aya mbili. Lakini ili maneno yashikane, tupate ile tafsiri ya mukhtasari ya aya zote mbili hizi, ijapokuwa ya kwanza tayari tumeshafasiri, kisha baada ya hapo turudi kwenye aya ya leo ambayo ni 199. Laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna dhambi juu yenu kwa nyinyi kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Hakuna ubaya juu yenu kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu, kwa maana kufanya biashara katika msimu wa hija. Fa idha afadtum min arafatin, mtakapo miminika kutoka viwanja vya Arafat, fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala sehemu ambayo inaitwa al-mash'ari al-haram, Muzdalifa. Wadhkuruhu kama hadakum, na mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo kuongoeni au kama alivyo kuongozeni. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, na kwa hakika kabla ya hapo mlikuwa katika wale ambao wamepotea. Hii tumefasiri na tukaeleza baadhi ya vipengele ambavyo vimegusiwa katika aya hii. Kwa hiyo leo tumalizie aya inayofuata, wa hiya qaulu Allahi tabaraka wa taala, thumma afidu min haythu afadha an-nas wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Aya hii imetaja takriban mambo mawili. Jambo la kwanza ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma afidu min haythu afadha an-nas. Jambo la pili, wastaghfirullah. Kisha aya ikahitimishwa kwa majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina la kwanza Al-Ghafur na jina la kwanza Ar-Rahim. Hivyo basi mazungumzo yetu vile vile yatakuwa kwenye vipengele viwili kwa vitatu. Kipengele cha kwanza, thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Kipengele cha pili, wastaghfirullah. Kipengele cha tatu ni kumalizia kwa haya majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim. Tuone baadhi ya siri katika jina Ghafur na baadhi ya siri katika jina Ar-Rahim. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha miminikeni kuanzia pale wanapomiminika watu. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha miminikeni kuanzia pale wanapomiminika watu. Aya iliyotangulia imeeleza vile vile masala ya kumiminika, lakini kumiminika kule ilikuwa ni kumiminika kutoka Arafat kuelekea Muzdalifa. Fa idha afadhtum min Arafatin, mnapomiminika kutoka Arafat kuelekea Muzdalifa.
Na tukaeleza maana ya kumiminika ni ile watu kwenda wakiwa wako wengi, ile inaitwa al-ifadha kwa lugha ya Kiswahili ni kumiminika kama inavyomiminika mvua. Hapa kuna amri nyingine ya kumiminika, ni kutoka wapi kwenda wapi? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, kisha miminikeni kuanzia pale watu wanapoanza kumiminika, kuanzia sehemu ambayo watu wanaanza kumiminika. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, yahtamil an yakuna almuradu bilifadhati huna, inawezekana maana ya kumiminika kwenye aya hii ad-daf'u min al-mash'ari al-haram, ay min Muzdalifa ila Mina liramyi jamarati al-aqaba wa dhabhi al-hadi. Inawezekana maana ya kumiminika hapa ni kutoka Muzdalifa kuelekea Mina, na kumiminika huku inakuwa ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Kutoka Muzdalifa kwenda Mina, siku ya ngapi hiyo? Mbona kimya jamani? Kutoka Muzdalifa kwenda Mina tunamiminika siku ya ngapi? Siku ya 10. Sababu siku ya 9 tunasimama katika viwanja vya Arafat. Alafu jioni ya siku ya 10 tunamiminika kutoka Arafat tunaelekea Muzdalifa, al-Mash'ar al-Haram. Tutalala pale Muzdalifa. Ina maana siku ya 9 hatulali Arafat, tunaenda kulala Muzdalifa mpaka siku ya 10. Tukiamka siku ya 10 ndio tunamiminika kutoka Muzdalifa tunakwenda wapi? Mina, ile sehemu ya kutupa mawe. Na hii siku ya 10 tunatupa mawe kwenye lile kuta kubwa la kwanza, Jamaratul Aqaba, tunatupa pale mawe 7, alafu mengine yanaendelea siku hiyo. Na tumeeleza kwamba siku ya 10 kwa mahujaji ndiyo siku hasa ya shughuli, na kwa yule ambaye anataka kumaliza yote siku hiyo, basi shughuli anayo. Maanake kikubwa atatakiwa kuja kwenye Kaaba kutufu, ikiwa tumehiji tamattuan, kutufu tawafu alhajj, alafu kufanya sa'yu alhajj baina safa wal marwa, alafu atafanya alhalqu, atanyoa. Na siku hiyo Kaaba panakuwa pamejaa sana katika hali ya kawaida, wachilia mbali hiki kipindi cha corona kidogo inaonekana kuna wasaa, lakini katika hali ya kawaida siku ya 10 kila mtu anataka amalize siku hiyo, ili baada ya kumaliza zile pirka pirka za pale Makka hakuna kulala tena mjini, watu wanarudi katika viwanja vya Mina. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanachuoni, ifadha iliyotajwa hapa ni ile ifadha ya kutoka Muzdalifa kuteremka wapi? Mina, kwa ajili ya kutupa mawe 7 na mengine ambayo yanafuata baada ya hapo kama vile kuchinja na mfano wake. Waqala alba'd, na wengine wakasema ifadha iliyotajwa hapa ni ifadha ile ile ya kutoka Arafa kwenda Muzdalifa. Kwa hiyo hii ni kama vile msisitizo tu juu ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika aya iliyotangulia, fa idha afadtum min arafatin, mtakapomiminika kutoka Arafat. Allah kalieleza hilo. Alafu hapa katika maana hii ya pili ya wanachuoni wakasema hapa panatiwa mkazo kwenye lile la kwanza, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha miminikeni kuanzia pale watakapomiminika watu. Bimaana ikiwa ni msisitizo, tutafasiri miminikeni kutoka Arafa kwenda Muzdalifa. Kwa maana hiyo wanachuoni wakakhtalifiana juu ya sababu iliyopelekea aya hii kuteremka au msisitizo huu kuja katika namna hiyo. Qala ba'dhum, wanasema baadhi ya wanachuoni akiwemo alimamu Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala, qawluhu ta'ala thumma afidu min haythu afadha an-nas lilhumsi min Quraish. Aya hii inawazungumzia hasa Makuraish wa ahlafuhum, na wale waliokuwa wameungana na Makuraish. Taban tumewahi kueleza kwamba hija ilikuwepo hata kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Na mambo mengi yaliyokuwa yanafanyika kipindi hicho yanafanana kabisa na yale yaliyokuwa yanafanyika hata baada ya sheria ya hija zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata kipindi hicho hii kusimama sijui Muzdalifa, Arafa pia ilikuwepo, Ijapokuwa hija yao haikuwa ya sawa, kwa sababu ndani ya Al-Kaaba palikuwa na masanamu na walikuwa wanaabudu hayo masanamu, lakini zile pilka pilka takriban zinafanana. Watu kwenda Arafa, watu kwenda Mina, kufanya hili kufanya lile, ni kama vile yalikuwepo. Kwa hiyo inaonekana wakati huo baadhi ya Waarabu wakiwemo Makuraish na wengine, kwa sababu wao ni wakazi wa Makka na viwanja vya Arafa viko nje ya harami ya Makka, bado viko ndani ya mji wa Makka, lakini kwenye ile mipaka ya haram, ardhi takatifu, Arafa iko nje ya mipaka. Kwa hiyo Makuraish pamoja na wale waliowaunga mkono, ilikuwa ukifika wakati wa kusimama Arafat, wao hawaendi kule Arafa, wao wanasimama kwenye ardhi ya Muzdalifa, sababu Muzdalifa iko ndani ya mipaka ya haram. Wakiulizwa kwa nini jamani hamwendi kule, wanasema nahnu ahlullahi wa quttanu haramihi, sisi ni watu maalumu wa Allah na ni wakazi wa hii ardhi tukufu. Kwa hiyo sisi hatuna haja tutoke nje ya hii ardhi, sisi tunawasubiri hapa hapa. Nyinyi wakwenda Arafa, wageni wale wakuja, nendeni kule Arafa. Sisi wazawa Quraish, watu wa Makka, hatuendi Arafa, sisi tunawasubiri hapa hapa Muzdalifa. Kwa hiyo ilikuwa watu wakienda Arafa, wao wako wapi? Wako Muzdalifa. Watu wakitoka Arafa kuja Muzdalifa, wao ndo wanajumuika nao. Kwa hiyo ikawa kinyume nyume. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa hili agizo baada ya kumtumiliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuweka utaratibu wa haji kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, na nyinyi miminikeni kuanzia pale watu wanapomiminika. Bi maana watu wakienda Arafa, nendeni Arafa, ili wakitoka Arafa kuja Muzdalifa mje nao, wakitoka Muzdalifa kuelekea Mina vile vile muende nao. Waqala al-ba'd, baadhi ya wanachuoni wakasema thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha niminikeni kuanzia pale wanaponiminika watu. Kwa hii tafsiri iliyotangulia kwamba hapa wakusudiwa ni Makuraish, tunaelewa kwamba watu maana yake ni hawa Makuraish na wale walioungana nao, yani hawa ndio wanaoelekezwa waniminike kuanzia wanaponiminika watu. Bimaana waelekezwaji ni Makuraish na watu wenyewe ni wale mahujaji wanaoanzia zile sehemu stahiki. Wengine wakasema almuradu binnasi fil aya, lengo la neno watu katika aya hii sio hao mahujaji katika hali ya kawaida, bali wakusudiwa ni mtu mmoja tu ambaye ni Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo Allah anawaelekeza mahujaji kwa ujumla kwa maana hiyo, thumma afidhu, kisha enyi mahujaji miminikeni, min haithu afadha an-nas, kuanzia pale walipoanza kumiminika watu. Yani watu wakianza kumiminika hapa, ama kama watu walianza kumiminika kutoka sehemu hii kwenda sehemu hii, nyinyi anzeni hapo hapo. Wakasema murad au lengo au maana ya watu katika aya hii ni Nabiyullahi Ibrahim, kwa sababu sehemu kubwa katika hii ibada ya haji tunajifunza kutoka kwa Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo neno annas wakafasiri bi maana Ibrahim. Kwa hiyo itakuwa hivi maana ya aya, thumma afidhu min haythu afadha Nabiyullahi Ibrahim fi hajjihi wa nusukihi, kisha miminikeni kuanzia pale alipokuwa anaanza kumiminika Nabiyullahi Ibrahim alipokuwa anatekeleza ibada ya haji. Bi maana yeye alikuwa siku ya Arafa anakwenda Arafa, alafu anatoka Arafa anakuja Muzdalifa, alafu anatoka Muzdalifa anakwenda Mina. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo na nyinyi mnaohiji fanyeni kama alivyokuwa anafanya Nabiyullahi Ibrahim. Faqala almuradu binnasi fil ayati Ibrahim alayhi salatu wassalam, fahuwa min al'am alladhi urida bihi alkhas. Kwa hiyo neno hili annas ni neno pana, lakini muradi wake ni mtu mmoja. Wa hadha alistimalu fi alqur'ani kathir, na matumizi ya aina hii ndani ya Qur'ani yametumika sehemu nyingi. Katika neno annas hilo hilo, annas katika lugha ya kawaida manake ni watu, Lakini ndani ya Qur'an panaweza pakatajwa watu, ile hali kinachokusudiwa ni mtu. Kwa hiyo ikatajwa baadhi ya mifano kusapoti maana hii kwamba muradi ya watu katika aya hii ni mtu wa huwa Nabiullah Ibrahim. Zikatajwa baadhi ya aya kama mfano. Miongoni mwa hizo ni qaulullahi tabaraka wa taala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Suratu Nisa. Am yahsuduna an-nasa, bali mayahudi wanawahusudu watu, ala ma atahumullahu min fadli, kwa zile fadhila ambazo hao watu wamepewa na Allah. Wakasema watu wanaohusudiwa na Mayahudi waliokusudiwa ni mtu mmoja tu ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Am yahsuduna an-nasa, ay yahsuduna Muhammadan ala ma atahum Allahu min fadlihi wa huwa an-nubuwa. Bali Mayahudi wanamuhusudu Nabiyullahi Muhammad kwa fadhila ya utume aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuonea choyo, maana walitaka fadhila hiyo waipate wao. Kwa hiyo Allah akatumia neno annas, ile hali anayekusudiwa ni mtu mmoja, wa huwa Nabiyullah Ibrahim. Wa mithal akhar katika suratu Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahum an-nasu, Allah anatuelezea habari za mtumewe Muhammad alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba zake. Alladhina qala lahum an-nasu, ni wale ambao waliambiwa na watu, waliletewa taarifa na watu wakaambiwa, inna an-nasa qad jama'u lakum, jamani watu wamejikusanya kwa ajili yenu wawashambulie. Fakhshawhum, wakawatisha wakawaogopesha kwamba waogopeni hao waliojikusanya, kina Abu Sufyan wana nguvu sana. Fazadahum imana, lakini hili likawazidishia iman. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Bimaana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuletewa taarifa kwamba ewe Muhammad, Makuraishi wamejikusanya wanataka kuwapiga vita, chukueni tahadhari. Lakini taarifa hizi baada ya kuwaongezea uoga zikawaongezea imani na yaqeen, wakasema Allah ndiye mlinzi wetu. Alladhina qala lahum nnas, kwa mujibu wa aya inaonekana taarifa imeletwa na watu wengi, lakini aliyeleta taarifa ni mmoja ambaye ni Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i, ndiye aliyeleta taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini aya inasema alladhina qala lahumun nas, ambao waliambiwa na watu, waliletewa taarifa na watu, ile hali aliyeleta taarifa ni mtu mmoja wa huwa Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Kwa hiyo akasema kama ambavyo kwenye aya nyingine neno annas limekuja ikiwa muradi ni mtu mmoja, hata katika aya hii neno annas muradi ni mtu mmoja wa huwa Nabiyullahi Ibrahim, kwa maana thumma afidu min haythu afadha an-nasu, kisha miminikeni kuanzia pale alipoanza kumiminika Nabiyullahi Ibrahim. Waqala al-ba'd, na wengine wakasema almuradu bin-nas Nabiyullahi Adam, muradi wa neno annas wala si Ibrahim, bali ni baba yetu Abul Bashar Adam alayhi salatu wassalam. Lakini hawa kidogo wakageuza katika kuisoma aya hii, wakaisoma hivi: thumma afidhu min haythu afadha an-nasi, min haythu afadha an-nasi. Kiarabu bana lugha ya ajabu sana, na ni lugha ambayo haihitaji maskhara. Hii lugha haina kubahatisha, utatukana sasa hivi, tofauti na lugha nyingine. Yaani Kiarabu kuna vitu ukibadilisha mpaka maana inabadilika. Haraka moja tu, fatha, kasra, dhamma, ukibadilisha inawezekana ukazungumza kitu kingine kabisa. Yaani mfano ukija katika adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Kuna watu wanaadhini hivi, Allah Allah, ukishavuta hivi maana yake unauliza a ni swali eh. Ukishaziweka mbili hizi zinakuwa ni swali.
Hii hamza ni moja, Allahu. Ukishakwenda Allahu, manake je Mungu. Allahu akbar, je Mungu ni mkubwa? Maana huyu hajatuambia Mungu ni mkubwa, atuuliza sisi kwamba jamani, huko nje mnasemaje Mungu mkubwa? Lakini mwenyewe hana habari kama atuuliza. Vile vile katika makosa, Allahu Allahu akbar akbar, baada ya ba watu wanaweka alif akbar. Hau mtihani mwingine pia, Allahu akbar. Na hii tunaisikia Allahu akbar, hakuna akbar. Akbar manake ni vijigoma vile vya kupiga piga kama mdundiko au kitu gani, ndio vinaitwa akbar. Sasa hebu changanya maneno alafu tafuta tafsiri. Allahu akbar, kwamba Allah ni vigoma au Allah ni nini? Ndio maana adhana ni jambo adhim, lakini leo kwetu sisi adhana yani ni kitu ambacho anapewa yule mtu asiye na mbele wala nyuma. Kwa hiyo inawezekana adhana zinavunjwa, lakini madamu tu watu wamesikia sauti watakuja msikitini, watakuja kuswali. Juzi kati nilikuwa sehemu fulani nje ya Arusha, hadi nimesikia adhana, muadhini anaadhini mpaka nikashindwa kujua jamani hiki ni kitu gani. Tena msikiti mkubwa, sijui ndio msikiti wa wilaya au msikiti wa kata, Allahu aalam, lakini msikiti mkubwa. Yeye ni anaunguruma, hujui anaadhini au anashunga nyuki. Matatizo fauka matatizo. Adhana zinaharibiwa kwa thamani duni kabisa, na maana vile vile inabadilika. Thumma afidhu min haythu afadha an-nasi. Annasi min nasiya yansa. Annasi ni mtu aliyesahau, anaitwa annasi. Annasi. Kwa hiyo ikiwa itasomeka hivyo annasi, manake itakuwa hivi: thumma afidhu, kisha miminikeni, min haithu afadha annasi, kuanzia pale alipoanza kumiminika aliyesahau. Aliyesahau anamkusudia ni Nabiullahi Adam, sababu alisahau ahadi ya Allah. Allah alimwambia usile katika mti huu, fanasia, akasahau akala. Kwa hiyo anaitwa annasi. Lakini tafsiri hii kuwa annasi anayekusudiwa ni Adam au annasu anayekusudiwa ni Ibrahim, tafsiri hizi mbili ni tafsiri nyepesi, yani dhaifu, hazina nguvu. Tafsiri yenye nguvu ni kwamba almuradu binnas ni hao Makuraishi pamoja na wale wenzao ambao walikuwa hawataki kwenda Arafat, wanasimama katika viwanja vya Muzdalifa. Kwa hiyo likaja agizo kwamba jamani, ikiwa ni Arafa watu wote Arafa, hakuna uzawa katika haji. Kwanza mimi mzawa, mimi mwenyeji wa hapa, siendi kule, nitawasubiri hapa. Jamani, katika ibada hakuna special, katika ibada hakuna special, lakini maal asaf huu special tunao mpaka leo. Yaani kuna hawa watu wanaitwa wazee wa mjini, wazima, anatembea kutoka huko anakuja zake vizuri kabisa, akishafika msikitini lazima aswali juu ya kiti. Kwa nini? Mimi mzee wa mjini. Hii swala jamani ina mzee wa mjini na mzee wa vijijini. Kama unaweza kusimama simama, kama huwezi, hata kama wewe ni mzee wa shamba unaruhusiwa kukaa. Lakini leo kuna watu wakiingia kwenye ibada mpaka utashangaa, hawa vipi? Sema hawa ndo wa mjini hawa. Yaani mtu akiingia ile kachoka kweli, Allahu akbar, swala kaifunga huku ni chini ya kitovu, wala hana wasiwasi Hatingisha na miguu kabisa. Hii swala vipi? Hawa wa mjini hawa ndio wanaposwali. Yaani uspecial mpaka kwenye ibada. Ndio wale wakiingia msikitini, imamu yuko wapi? Kimu. Ikikimiwa yeye hawezi hata kupita hapa mbele. Nini mzoefu huyu wa mjini? Si ndio wa mjini tulivyo jamani? Maana wewe umeingia tu kwenye msikiti wa watu humjui muadhini wala mnadi swala, utaingia kwamba kimu. Waanzaje? Lakini wale wa umuhimu wanaomjua Anasi, wanamjua Sheikh Jamali, wanamjua nani, ndio wakiingia hapa kimu. Kimu, alafu yeye kasimama kule. Nani sasa aswalishe? Ile hali unaona imamu hajafika. Kimu basi pita wewe uokoe jahazi. Fanasalullah salama. Kwa hiyo huu special wa Kiquraishi huu jamani tuuache. Annasu fil ibadati kulluhum sawa, watu katika ibada wote wapo sawa, kama ambavyo mbele ya Mwenyezi Mungu wote wapo sawa. Kama tunatakiwa kuwa serious, sote tuwe Tuwe serious. Hakuna hisabu maalum kwamba hawa mjini hisabu yao itakuwa nyepesi kwa sababu wamezaliwa katika miji ya tauhidi, hawa kuslimu hisabu yao itakuwa ngumu. Hapana. Kwenye ibada watu wote wanatakiwa waende sawa kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, kisha niminikeni kuanzia pale wanapoanza watu kuniminika. Msijitenge mkawa nyinyi ni watu maalum, wenzenu wako hapa, nyinyi mko hapa, wenzenu wako huku, nyinyi mko huku. Kama kwa pamoja mnatakiwa muwe sehemu fulani kwa muda fulani, basi kwa muda huo muwe sehemu hiyo. Mkitakiwa kuondoka kwa pamoja, muondoke kwa pamoja. Hii pia inatuonyesha kwamba katika ibada ambazo zinawaunganisha Waislamu na kuwafanya kuwa kitu kimoja ni pamoja na ibada ya Al-Hajj. Taban kwenye ibada nyingi tunaungana, zipo ibada ambazo tunaachana, lakini ibada nyingi tunaungana. Miongoni mwa hizo ni pamoja na ibada ya Al-Hajj. Isipokuwa ibada ya Al-Hajj utofauti wake katika kuwaunganisha Waislamu ni mkubwa sana ukilinganisha na ibada nyingine. Mathalan ibada ya as-sala, Waislamu tunaungana, tunakutana ndani ya msikiti, wanaojiweza, wasiojiweza, wagonjwa, wazima, tuko kwa pamoja, tunapanga safu moja, tunasujudu mbele ya Mola mmoja. Lakini hii utakuta ni ngazi ya msikiti au ngazi ya mkoa au ngazi ya eneo fulani. Lakini ukienda katika ibadatul hajj, ile ni ngazi ya dunia yote kwa ujumla, watu wote wanakutana pale, ghaniyuhum wa faqiruhum, tajiri, fakiri, mtawala, mtawaliwa, kiongozi, muongozwa, wote wanakuwa pale katika muonekano unaofanana, katika muonekano wa sawa. Kwa hiyo ni katika ibada ambazo zinawaweka Waislamu katika daraja moja, kuonyesha kwamba wao ni kitu kimoja na ndiyo maisha wanayotakiwa wayaishi hata wanapotoka nje ya maeneo yale. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Hiki ni kipengele cha kwanza. Allah anatoa maelekezo kwa watu wote wanapokuwa kwenye ibada ya haji, basi wamiminike kwa pamoja, kama ni kutoka Arafa kwenda Muzdalifa pamoja, kutoka Muzdalifa kwenda Mina pamoja, wa hakadha, kwa zile nukta ambazo watu wanatakiwa kuwa pamoja, basi wawe pamoja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa elekezo jingine, qala wastaghfirullah, namtakeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, ay utlubu min Allahi maghfirata dhunub, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yenu. Qala almufassiruna fa fi hadhihi alaya, katika aya hii, amara Allahu wafdahu wa hujjaja baitihi, Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wageni wake mahujjaj dhuyufu arrahman bi an yastaghfiruhu aqiba ifadatihim min Arafat wa huwa min ajalli almawaqif wa afdaliha. Allah anawaelekeza mahujjaj baada ya kuniminika kutoka Arafat wakithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ili hali kisimamo cha Arafa katika ibada ya haji ni katika vipengele adhim, vipengele muhimu. Lakini baada ya kumaliza kipengele hicho, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza waja wake hujjaju baitillahi alharam wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ndio maana hapa wanachuoni wanatufichulia siri moja. Anasema Alimamu Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala, yambaghi lilabdi, inampasa mja, kullama faragha min ibada, kila anapomaliza ibada, an yastaghfira Allah an at-taqsiri wa yashkurahu ala at-tawfiqi, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa mapungufu ambayo huenda yamejitokeza kwenye hiyo ibada, lakini vile vile amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa tawfiki juu ya kuifanya hiyo ibada. La kaman yara annahu qad akmala al-ibada wa manna biha ala rabbih, tusiwe kama yule ambaye anaona baada ya kufanya ibada kwamba amemaliza akawa anamringishia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Qala fahadha haqiqun bilmaqti wa radd alfi'li kama anna alawwala haqiqun bilqabuli wattawfiqi li'amalin ukhar. Huyo ambaye anajivunia khairi alizozifanya Huyu ana haki zaidi ya kukasirikiwa na Allah na matendo yake kukataliwa. Lakini yule ambaye atamuomba Allah maghfira baada ya kufanya khairi na akamshukuru Allah kwa kumpa taufiki, huyu ana asilimia nyingi za kukubaliwa na Allah kumfungulia milango mingine ya khairi. Ndio maana saha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha sallama min as-salah istaghfara thalathan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Imethibiti kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapomaliza swala, katika yale ambayo anayatanguliza ni kuleta istighfar mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini astaghfirullah na ametoka ndani ya swala? Huenda kuna mapungufu yamejitokeza, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Lakini pia wanasema baadhi ya ahlul ilm akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, katika faida za kuleta al-istighfar baada al-ibada ni mtu kukiri katika nafsi yake kwamba mimi nimefanya, lakini kwako Mola wangu bado nina mapungufu. Kwa hiyo huenda ibada nimeifanya lakini sijafikia namna ya ubora ambayo umeielekeza ya Allah. Kwa hiyo nakuomba maghfira kwa kile ambacho nimeteleza katika kufanya hii ibada. Lakini anasema huenda vile vile ikawa katika hikma daf'u al-ujub wa ru'yati an-nafs, ni ile mtu kuondoa kujiona kwa ile ibada aliyoifanya. Kwa hiyo ibada ya haj na ibada ya sala ni miongoni mwa ibada ambazo imethibiti moja kwa moja kwamba baada ya kumaliza ibada hizo au baadhi ya vitu kama vile kusimama Arafa, baada ya kumaliza mtu anahimizwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Lakini kama tulivyoeleza, wanachuoni wakatumia ushahidi huo kuonyesha kwamba inapendeza kile unapomaliza ibada basi usijisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa kusema astaghfirullah kwa yale ambayo huenda ukawa umeteleza katika kuitekeleza ibada yako. Na hii kweli inaondoa kule kujiona katika ibada ambayo umeifanya. Hivi mtu ambaye labda anatoa sadaka alafu baada ya sadaka astaghfirullah, ametoa az-zaka baada ya hapo anasema astaghfirullah, anafanya khairi fulani baada ya hapo astaghfirullah, atakuwa na muda wa kujigamba katika ile khairi ambayo ameifanya? Sidhani kama ataufata. Madamu ameleta alistighfar baada ya hiyo ibada, inaonyesha fika kwamba bado anaituhumu nafsi yake, huenda alichokifanya hakijafikia daraja inayotakiwa ifikiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hii inaonyesha kwamba alistighfar min ajalli alibadat, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira ni katika ibada kubwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameiunganisha ibada hii na ibada nyingi. Angalia ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kuwa ametekeleza wajibu wa da'wa kama inavyotakiwa, lakini mwisho anamkumbusha kwamba pamoja na yote haya uliyoyafanya usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, da'wa imefanikiwa mashaallah, lakini kinachofuata kwako ya Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Da'wa anaifanya miaka 23, mwisho anaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, usisahau kumwomba Allah maghfira. Naam, umefanya khairi, lakini usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kuwawafikisha waja wake wafanye tauba na mwingi wa kukubali tauba za waja wake. Ndio maana Bwana Mtume katuelekeza sehemu kadhaa tunapopata fursa ya kuomba ni pamoja na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Taban alhajj, mtu anayehiji anakuwa na fursa nyingi za kheri, ikiwemo vile vile kuwa na wepesi wa kukubaliwa dua zake. Ndio maana akakumbushwa kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Na ukiangalia siku ya Arafa, katika makubwa yanayofanyika ni alistighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, kumwomba dua za aina mbalimbali, na ni siku ambayo pia Allah anatangaza msamaha kwa waja wake. Undhuru ila ibadi atawni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Duniani tunatafuta nini jamani zaidi ya msamaha, kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukisamehewa ndio umefanikiwa, lakini kama hujasamehewa utaula wachuya. Hakuna ambaye anaweza kujigamba kwamba mimi leo natembea sina madhambi. Sidhani kama yupo huyo. Kwa hiyo kila hatua tunayefanya tunahitaji kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu alimwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salah, nifundishe dua ambayo nitaiomba nikiwa ndani ya sala. Bwana Mtume akamwelekeza Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, qul Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Hii dua tumehifadhi katika zile ambazo zinasomwa mwisho mwisho wa swala huko. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Yani haya maneno yanafundishwa Abu Bakar. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Abu Bakar huyo ambaye Allah amembashiria pepo wa huwa hayy yamshi ala wajhi al-ardh. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah nimeidhulumu nafsi yangu sana, dhulma mbalimbali, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Nipe msamaha utokao kwako na unirahamu, hakika wewe ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. Kafundishwa Abu Bakar, lakini nasi vile vile tunatakiwa tuiombe. Na Bwana Mtume akatufundisha dua ambayo inaitwa Sayyidul Istighfar. Sayyidu al-Istighfar ndiyo bwana wa dua za kuombea maghfira. Dua hiyo nafikiri sote tunaijua. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li, aywa, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Khalas, hii inaitwa sayyidul istighfar. Anasema alayhi salatu wasalam, atakayeisema usiku akafariki dakhala aljanna, atakayeisema mchana akafariki dakhala aljanna. Maneno machache lakini yamebeba maana pana zaidi. Kwa umuhimu huo wa alistighfar, ndio maana Allah akawakumbusha mahujaji, sababu ana fursa nzuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Lakini vile vile kingine tunachojifunza, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Ikiwa ifadha hii ni Arafat, na tumeeleza kwamba alwuqufu bi Arafat min afdali alqurbat katika hajj, maana yake ni kwamba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira katika nyakati nzuri ni baada ya taa. Taban baada ya kufanya madhambi pia ni fursa ya kuomba maghfira, lakini muda mzuri wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira ni baada ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unajipendekeza kwake kufanya kile ambacho anataka, alafu baada ya hapo unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe pale ambapo umemkosea. Bimaana unaandaa mazingira kwanza, unajipendekeza, alafu baada ya hapo unamlilia, ambapo inakuwa ni sahali, ni wepesi Allah subhanahu wa ta'ala kukukubalia. Kwa jambo la pili katika aya hii kwa ujumla ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wakithirishe kumuomba maghfira. Hii ni kwa mahujaji, lakini hata kwa wale ambao hawapo katika viwanja hivyo na hawajapata fursa hiyo, kwa kuwa ibada ya alistighfar ni ibada yenye khairi na ni ibada ambayo mja anatakiwa kudumu nayo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha umuhimu wa ibada hiyo akahitimisha aya hii kwa kusema inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwingi wa msamaha. Aidhu maghfiratin wasi'a, msamaha wa Allah ni mpana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako msamaha wake ni mpana. Na kweli msamaha wa Allah ni mpana. Allah ametangaza upana wa msamaha wake kwenye baadhi ya aya, lakini imekuja kwenye baadhi ya al-hadith al-qudsiyya. Ewe mwanadamu, Lau utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi yako yakaijaza hii anga mpaka yakagota mbinguni, lakini madamu ndani yake hakuna ushirikina, Allah anasema naweza kukusamehe bila ya kujali. Lakini inatosha aya moja kuonyesha ukubwa wa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah anasamehe madhambi yote. Allah anasamehe madhambi yote na wala hajali. Tunapomkosea haimdhuru, na tunapomuomba msamaha haimnufaishi. Na kuna mifano ya matukio kadhaa ya waja ambao walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala tamaa, lakini alipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawasamehe kirahisi. Li'annahu wasi'ul maghfira, kwa sababu msamaha wa Allah ni mpana. Na angalia Allah jinsi alivyo tofauti. Allah anasamehe alafu anapenda. Ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-ghafurul wadud. Allah anasamehe na anapenda. Sisi binadamu kawaida tunaweza kusamehe, lakini yani hata tukipendana sio kama tulivyokuwa tunapendana kabla ya kukoseana. Kidogo huwa inayumba. Inawezekana tumekosana tukaombana msamaha, basi yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini ukiniona kwa mbali asema sheikh yule aliwahi kunitukana, kweli nimemsamehe, lakini wacha tu. Kisha karibiana ndio unabadilisha kidogo sura, inaonekana bashasha. Lakini ukipata fursa ya kunisema siku nyingine utanisema pia, pamoja na kuwa umeshanisamehe. Lakini Allah hapana, wa huwa al-ghafurul wadud. Allah anasamehe na anakupenda, yani wala hakuwekei kinyongo kwamba uliwahi kufanya moja mbili tatu. Akisamehe amemaliza. Kwa hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna dhambi isiyosameheka madamu umefuata njia ulizoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala fi nuniyatihi, mwanachuoni Ibn al-Qayyim kuna maneno anayasema kuonyesha ukubwa wa msamaha wa Allah katika namna ya shairi. Anasema wa huwa al-ghafuru falau ata biqurabiha min ghairi shirkin bal min al-isyani la atahu bil-ghufrani mil'a qurabiha subhanahu huwa wasi'ul ghufrani. Wa huwa al-ghafuru falau ata biqurabiha min ghairi shirkin bal min al-isyani, Allah ni mwingi wa kusamehe. Lau mja atakuja na madhambi yanayojaza hii ardhi, ndani yake hakuna shirki, bali ni maasi ya kawaida, la atahu bilghufrani mil'a qurabiha, Allah naye atakuja na msamaha mfano wake afute madhambi yote. Subhanahu huwa wasi'ul ghufrani, Allah ametakasika, hakika yeye ni mpana wa kusamehe, bimaana msamaha wake ni mpana. Kuna watu watasamehewa siku ya kiyama na hawataamini. Yani kuna msamaha unatangulia hapa duniani, lakini kuna msamaha vile vile yaum alqiyama. Wanasema bimahdhi fadlillah. Tena msamaha huu huenda hujaombewa maghfira, lakini Allah akakupa tu msamaha kwa fadhila zake. Imekuja katika hadithi kwamba wapo watakaonongonezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukumbushwa madhambi yao. Ewe mja wangu, unakumbuka siku fulani ulifanya hiki? Fayuqiru alabdu bidhanbihi, mja atakiri, nakumbuka. Unakumbuka ulifanya hiki? Naam, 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 naam. Mwisho mja atajiona, hapa mimi leo khalas nimeangamia. Qala alayhi salatu wassalam, hatta idha qarrarahu bidhunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halak, Allah atamtajia mja madhambi yake, atayakubali mpaka mja ataona kwamba mimi tayari nimeshaangamia. Qala Allah, Allah atamwambia satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka alyawm, duniani nilikustiri na leo nakupa msamaha bure. Allah anasamehe bure. Hivi duniani kuna mtu anasamehe bure jamani? Katika hali tu ya kawaida, huo msamaha waweza ukaomba na ukabembeleza kweli kweli na unasamehewa, lakini bado mtu ana kifundo. Yaani mtu akusamehe tu bure inahitajia kidogo ucha Mungu wa ziada. Waliweza waliotangulia, akiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kuwasamehe baadhi ya wale waliomkera katika mji wa Makka baada ya kuukomboa mji wa Makka.
Inna Allaha ghafurun, hakika Allah ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo Al-Ghafur ni ismu min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ahlul ilmi, hunaka athar tatarattabu ala ma'rifatina lihadha al-ism. Kuna athar, kuna matokeo yanapatikana kupitia sisi kuamini juu ya jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghafur. Wanasema miongoni mwa hizo athar mahabbatullahi wa hamduhu wa shukruhu ala rahmatihi liibadihi wa ghufranihi lidhunubihim. Katika matokeo ya kuliamini jina la Al-Ghafur linazalisha kumpenda Allah, kumhimidi Allah, kumshukuru Allah juu ya rehema zake kwa waja wake na msamaha wake madhambi ya waja wake. Yeye unampenda Mola wako, nimemkosea nilivyomkosea, nimemuomba maghfira, amenisamehe. Kweli ni sababu ya kumpenda. Lakini vile vile katika athar, anna al-iman bihadha al-ism yaftah bab ar-raja wal-maghfira lisharidina 'an Allah subhanahu wal-musrifina ala anfusihim. Kuamini kwamba Allah ni Al-Ghafur, hii inafungua mlango wa matarajio kwa wale waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wale waliopindukia katika kufanya maasi. Wanapoambiwa jamani Allah ni Ghafur, hii inawapa moyo kwamba tunaweza kurudi kwake tukatubia akatupokea. Qala subhana wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, hakika mimi ni mwingi wa msamaha kwa yule ambaye atatubia, ataamini, atatenda matendo mema, kisha akakaa katika mstari wa sawa akaongoka. Na Allah kuna baadhi ya madhambi ameyataja, akatangaza adhabu kubwa, lakini vile vile akatangaza kuifuta hiyo adhabu kwa wale ambao watamwomba maghfira. Katika Suratul Furqan Allah akiwasifia ibadur rahman, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Wa min al-athar aidan, katika athar za kuamini jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, al-ikthar min al-a'mali as-saliha wal hasanat, inakuwa ni sababu ya kukithirisha kutenda matendo mema, liannaha min asbabi al-husuli ala maghfirati llahi lisayiati salifa, sababu kukithirisha kutenda matendo mema ni sababu ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha, liman taba wa amana wa amila saliha. Kwa hiyo kutubia, kuamini, kutenda matendo mema ni katika sababu za kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Na athari nyingine zipo nyingi, lakini muda si rafiki, tutosheke na hizo mbili tatu. Inna Allaha ghafurur rahim. Jina la pili ni Ar-Rahim, lenye maana ya rahma, kwamba Allah ni mwenye huruma, ni mwenye rahma kwa waja wake, na rahma yake ni kunjufu kama yalivyo maghfira yake. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Fa in kadhabuka faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a, ikiwa watakukadhibisha waambie Mola wako ni mwenye rahma kunjufu, rahma pana. Na katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi an arsala ilayhim ar-rusul wa anzala ilayhim al-kutub lihidayatihim wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur. Katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni pamoja na kutuma mitume na kuteremsha vitabu. Allah anatuhurumia, anatutakia kheri, akaleta mitume, akateremsha vitabu ili watufundishe tuingie katika njia ya sawa. Ilikuwa inawezekana Allah tuache kama tulivyo, kila mtu ajiongeze, lakini hapana, Allah anatupenda, katuletea mitume, katuteremshia vitabu. Ndio maana anazungumza kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Lakini vile vile min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, katika huruma na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni hiki kilichotangulia, maghfiratu adh-dhunub, ni Allah kuwasamehe waja wake madhambi na kuwafungulia mlango wa tauba. Excuse kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Unakosea madamu ungali hai, bado una fursa ya kutubia na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika kulijua jina hili la Ar-Rahim kuna athar, kuna matunda, kuna matokeo. Miongoni mwa hayo ni mahabbatullahi almahabba alazima, ni kumpenda Allah mapenzi makubwa. Sababu mtu akifikiria athar za rahma za Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yake, mujtamaa wake, katika hii dunia kwa ujumla, jinsi Allah alivyoiandaa ili mja aweze kuishi katika namna salama, inatosha kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jinsi hali halisi ilivyo juu yetu huku jamani, kuna nyota, kuna mwezi, kuna jua, lakini Allah kaviweka katika namna ambayo kwetu sisi itakuwa vina manufaa. Allah anaweza kuvibadilisha vikawa vina madhara, lakini kwa rahma zake tunastafidi na hizi nyota ambazo tunaziona mbinguni. Tunaona panapendeza, panang'ara, mwezi unavyokuwa angavu, Masha Allah, na jua tunalihitajia, bila ya jua maisha yetu hayakamiliki. Lakini kama Allah hivi ataviachia kwa ukamilifu wake, maisha pia hayawezekani. Kama lile joto la jua litakuja lote kwa jumla, khalas yani. Wanasayansi wanayasoma haya, wana geography wanayasoma haya, lakini nafikiri hawatafakar, wanaona ni vitu ambavyo vinatokea automatic. Wao wenyewe wanatueleza kuna sehemu ukienda huwezi kupumua hii hewa ya kawaida, lazima utumie mtungi. Yaani kwa nini hapa chini tunaishi tu hivi, hakuna anayetembea na mtungi? Alafu iwe kuna sehemu huwezi ukaishi bila ya mtungi. Hebu yale maisha ya hapo juu tuyalete hapa chini. Tangekalika jamani. Hivi Ahmad, wangekuwepo wewe, hiyo oksijeni ambayo ingetakiwa ulipe, tusingefika umri. Ingekuwa tupo lakini kidogo. Maana ukipelekwa tu hospitali hapo oksijeni, ukikaa masaa kadhaa, bili yake unaweza ukakimbia. Lakini hapa tuko fresh tu. Watu wamepiga barakoa zao lakini bado wanapumua. Alaysa kadhalika? Yani Allah katuandalia mazingira kwa rahma zake, tunaishi kwa amani. Sisi tunaona hivi vitu ni automatic. Nothing automatic. Huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni athari ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadi. Kwa nini tusimpende? Kwa nini tusimshukuru ile hali yeye ndiye ambaye ametuandalia mazingira? Sakhara lana ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah ametusakhirishia vilivyopo mbinguni na ardhini. Mbinguni huko jua, mwezi, nyota, Allah akatusakhirishia, tunavitumia. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Mabaharia wanajua faida za nyota na mwezi na vingine. Lakini hapa ardhini kuna maviumbe makubwa kubwa Allah akayafanya kuwa ni dhalili, tunapita sisi wadogo wadogo wanadamu. Iangalie bahari inatulia, unapita juu na kimtumbwi chako na tunaogelea kabisa, raha mustarehe. Bahari jamani, bahari unajiachia. Allah kaituliza bahari, hebu tulia. Lakini anapoiamrisha inakumeza hata ukiwa nchi kavu, inakufuata huku huku, wachilia mbali kwenda kuichezea kule. Allah akiamrisha ifanye jambo huko huko nchi kavu ulipo, inakuja kukuchukua. Lakini katika hali ya kawaida Allah kaituliza. Iangalie milima, majabali, si ndio kunatokea mavolkano, sijui vitu gani, lakini katika hali ya kawaida imetulia. Leo milima nayo imekuwa sehemu ya utalii, watu wanakwenda kupanda Kilimanjaro, sijui wanakwenda kupanda wapi, lakini mlima umetulia tu. Nani aliyefanya hivyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi Allah akiamrisha ile Kilimanjaro itingishike wala kwa dakika 5, nafikiri mizizi imefika mpaka huku, kama sio Tanzania nzima, mpaka na sisi tutatingishika. Lakini birahmatihi subhanahu wa ta'ala ameisakhirisha ikatulia, tunatembea juu yake na tunaitumia. Lakini vile vile wanasema katika athari kubwa za jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim ni kwamba mja vile vile unaelekezwa nawe uwe na huruma kwa wenzako, lakini pia ukirudi kwenye jina lililotangulia Al-Ghafur, nawe pia unaelekezwa utoe msamaha kwa wale wanaokukosea wakakuomba msamaha, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa kusamehe, lakini vile vile alikuwa na huruma. Katika aya mbili hizi kuna faida kadhaa, lakini tutosheke na zile ambazo tumezigusia tukiwa tunaendelea na tafsiri, kwa kuwa tayari muda Si rafiki. Laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna ubaya juu yenu kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu kwa kufanya biashara katika msimu wa hija. Fa idha afadtum min Arafati, mtakaponiminika kutoka viwanja vya Arafat, fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, kithirisheni kumtaja Allah katika al-mash'ari al-haram. Wadhkuruhu kama hadakum, na mdhukuruni Allah kama alivyokuongoeni akakuelekezeni. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, na kwa hakika kabla ya hapo mlikuwa katika wale waliopotea. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha niminikeni kuanzia pale wanapoanza kumiminika wengine. Wastaghfirullah, na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma kwa waja wake. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.